Naam, mwanamichezo hapa ni Benjamin Mkapa, dimba ambalo kesho kunapigwa mchezo wa kombe la AFL, mwenyeji akiwa ni Simba na mgeni ni Al-Ahly kutokea Misri. Unaoona kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV ni Al-Ahly ambao wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho. Kwa kikosi kamili unamwona pale goalkeeper Mohamed El-Shanawi akiwa anafanya mazoezi hayo, ikiwa ni moja ya nyota ambao wanashiriki mazoezi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Afrika nzima itakuwa inatizama Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa ufunguzi, mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV unamuona Mohamed El-Shanawi na nyota wengine wa kikosi cha Al-Ahly wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho. Wamewasili jana kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na leo wanafanya mazoezi ya mwisho baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kwenye press conference, na sasa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Naitwa Diego, picha nakupa Justin Kasimba. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na hawa ni Al-Ahly kutoka Misri wakiwa wanafanya mazoezi hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Wageni wa Watanzania. Nazungumzia hawa ni Waarabu kutoka huko Misri ambao wanachezea klabu ya Al-Ahly. Tayari wapo hapa mjengoni, wapo Benjamin William Mkapa, wapo kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi wa AFL African Football League ambao unatarajia kukatwa utepe siku ya kesho ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni kama historia ya kipekee kwamba Benjamin William Mkapa imepata baraka, imepata neema, imepata bahati ya kufungua michuano hii, na hawa tayari wapo kwa ajili ya kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao tunajua kwamba katika miaka ya hivi karibuni ndio wameonekana kuwa bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile ndani ya Tanzania, lakini sio tu Tanzania, pia Afrika Mashariki na Kati. Na kama unavyoona pale tayari wapo katikati ya uwanja wakiomba na kupangana vizuri namna gani waanze kujifua ili kuendelea na mazoezi yao ya kukabili Simba. Michezo kadhaa iliyopita hawajapata matokeo mazuri wakiwa katika uwanja huu. Mmoja ya kitu ambacho nakumbuka kwamba karibia mechi zote wamepoteza wakiwa hapa, lakini wakiwa kwao wameshinda. Hata hivyo, katika mchezo huu Simba wao wametamba zaidi kwamba wanahitaji kuwatoa, sio tu kuwafunga, lakini nao hawa wanajua kabisa kufungwa na Simba maki watakuwa wametolewa kwenye michezo hii, hivyo itakuwa sio kitu kizuri kwao, itakuwa imeshaondoa mashindanoni moja kwa moja. Ikumbuke na kuwakumbuke kwamba hawa ndio timu namba 1 Afrika, ndio timu ya ubora namba 1 kabisa Afrika, licha ya kwamba kama unavyoona kwamba wanakuja kupambana na timu ambayo inashika nafasi ya 7 katika renki kwa mfululizo wa point ambao umepangwa kwa timu kufika katika nafasi nzuri kwa miaka walau 5 iliyopita. Ni kusihi tu kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata tathmini, uendelee kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea hapa, lakini pia naamini pia utaona kila kinachoendelea kwa umbali huo, kwa namna gani wanaanza. Kama unavyoona kwamba tayari ni mazoezi ya mwanzo kabisa ya ambayo wao wanaanza na wanajifua, ikionyesha kwamba leo wameshawasikiliza walimu wao tayari, wamekwisha kusikiliza benchi la ufundi na wameshaelekezwa kitu gani cha kwanza wanapasha, na kisha waendelee mazoezi mengine ya ndani. Usikae mbali na TV yako, hakikisha kwamba lakini pia hakikisha content zetu ili na wenzio waweze kupata taarifa kamili kutoka hapa. Kama unavyoona hawa ni makipa ambao watakuwepo, watakuwa mmoja wapo wataweza kuwakilisha ama kushika rasmi kuokoa safu nzima ya ulinzi ya Al-Ahly. Lakini pia kinaendelea kujifua namna gani wanajiandaa na huo mchezo zaidi. Sina la ziada, ni kuache uendelee kuangalia matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu kwa saa hizi chache au dakika hizi chache ambazo wanaendelea kujiandaa. Mimi naitwa Salvatore Kalinga. Kupata taarifa kamili kutoka hapa. Kama unavyoona hawa ni makipa ambao watakuwepo.
Watakuwa mmoja wapo wataweza kuwakilisha ama kushika rasmi kuokoa safu nzima ya ulinzi ya Al Ahly. Lakini pia kinaendelea kujifua namna gani wanajiandaa na huo mchezo zaidi. Sina la ziada, ni kuache uendelee kuangalia matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu kwa saa hizi chache au dakika hizi chache ambazo wanaendelea kujiandaa. Mimi naitwa Salvatore Kalinga. Wageni wa Watanzania. Nazungumzia hawa ni Waarabu kutoka huko Misri ambao wanachezea klabu ya Al-Ahly. Tayari wapo hapa mjengoni, wapo Benjamin William Mkapa, wapo kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi wa AFL African Football League ambao unatarajia kukatwa utepe siku ya kesho ya tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni kama historia ya kipekee kwamba Benjamin William Mkapa imepata baraka, imepata neema, imepata bahati ya kufungua michuano hii, na hawa tayari wapo kwa ajili ya kuwakabili wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao tunajua kwamba katika miaka ya hivi karibuni ndio wameonekana kuwa bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote ile ndani ya Tanzania, lakini sio tu Tanzania, pia Afrika Mashariki na Kati. Na kama unavyoona pale tayari wapo katikati ya uwanja wakiomba na kupangana vizuri namna gani waanze kujifua ili kuendelea na mazoezi yao ya kukabili Simba. Michezo kadhaa iliyopita hawajapata matokeo mazuri wakiwa katika uwanja huu. Mmoja ya kitu ambacho nakumbuka kwamba karibia mechi zote wamepoteza wakiwa hapa, lakini wakiwa kwao wameshinda. Hata hivyo, katika mchezo huu Simba wao wametamba zaidi kwamba wanahitaji kuwatoa, sio tu kuwafunga, lakini nao hawa wanajua kabisa kufungwa na Simba maki watakuwa wametolewa kwenye michezo hii, hivyo itakuwa sio kitu kizuri kwao, itakuwa imeshaondoa mashindanoni moja kwa moja. Ikumbuke na kuwakumbuke kwamba hawa ndio timu namba 1 Afrika, ndio timu ya ubora namba 1 kabisa Afrika, licha ya kwamba kama unavyoona kwamba wanakuja kupambana na timu ambayo inashika nafasi ya 7 katika renki kwa mfululizo wa point ambao umepangwa kwa timu kufika katika nafasi nzuri kwa miaka walau 5 iliyopita. Ni kusihi tu kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kupata tathmini, uendelee kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea hapa, lakini pia naamini pia utaona kila kinachoendelea kwa umbali huo, kwa namna gani wanaanza. Kama unavyoona kwamba tayari ni mazoezi ya mwanzo kabisa ya ambayo wao wanaanza na wanajifua, ikionyesha kwamba leo wameshawasikiliza walimu wao tayari, wamekwisha kusikiliza benchi la ufundi na wameshaelekezwa kitu gani cha kwanza wanapasha, na kisha waendelee mazoezi mengine ya ndani. Usikae mbali na TV yako, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia hakikisha content zetu ili na wenzio waweze kupata taarifa kamili kutoka hapa. Kama unavyoona hawa ni makipa ambao watakuwepo, watakuwa mmoja wapo wataweza kuwakilisha ama kushika rasmi kuokoa safu nzima ya ulinzi ya Al-Ahly. Lakini pia kinaendelea kujifua namna gani wanajiandaa na huo mchezo zaidi. Sina la ziada, ni kuache uendelee kuangalia matukio mbalimbali yanayoendelea katika uwanja huu kwa saa hizi chache au dakika hizi chache ambazo wanaendelea kujiandaa. Mimi naitwa Salvatore Kalinga.